Siwezi, hebu siwezi.
Please, Celine, nisamehe basi.
Kitu hebu kuja utoe huyu mtu hapa, we toka.
Celine, kwani
Wewe kwanza jina ya mtoto hadi unasahau wewe.
yani,
Jina ya mtoto ni jina ya kusahau.
Ati wewe hadi jina ya mtoto umesahau.
yeah,
Jina ya mtoto na unasema ni wangu.
yeah, unajua ni wangu wakati
Ehe, ni wako wakati?
ningependa unipe hiyo nafasi tutoke na wewe hapa tuende kwa nyumba ukaone ni kitu gani nimekuletea
Wewe ukitoa kwanza
Hey,
ndo tuweze kuongea.
anaongea na hadi jina ya mtoto hakumbuki.
anataka ufike kwa nyumba kwanza akunyoroshe shoti moja kwanza.
Unaona? Hmm? Sina mtu mwingine juu yako, mi niko na wewe tu.
Mm. Jina.
Hata kama nilikuwa nje mpenzi wangu, lakini hiyo najua.
Najua kwenye wewe ulikuwa.
Hmm? Mi nilikuwaga kuwa naenda kwetu, ingawa ulikataa, lakini mimi nikaenda, lakini sasa hii nimerejea mpenzi wangu.
Ungekuwa mzuri tuliongea, si ndivyo?
Hmm?
Si ulienda by force. Sasa hata sasa hivi unataka kurudi by force.
Hapana, si kurudi by force, ila ningeomba unisamehe basi, turudi kama zamani.
Siwezi kusamehea, siwezi.
Kwani Celine, acha basi nikupigie magoti uje unisamehe basi.
Si hata upige, usimame, siwezi.
Celine, nisamehe basi. Please baby.
Nimesema siwezi, hebu siwezi.
Please, Celine.
Kitu hebu kuja utoe huyu mtu hapa, we toka.
Nisamehe basi. Celine. Celine, please baby.
Hebu simama.
Si unisamehe basi.
Sikusamehei. Hivyo ndio iko, sikusamehei.
Kwani Celine, kwani kuna maneno ambayo hayawezi yakaongea na yakasikilika?
Nimesema sikusamehei.
Hmm?
Ungekuja hizo hata ungeenda mwezi moja urudi, ingekuwa tu sawa.
Cheki, cheki baby, unajua wapenzi wawili wakikosana huwa ni rahisi sana kusikilizana.
Okay. Mwenye tuko naye sasa ni mpenzi wangu, sio wewe.
Unaona?
Unasahau hivyo?
Ingawa ni mpenzi wako, lakini mimi nami ujue umeniweka wapi. Selina, mimi bado nakupenda, please.
Mimi sijakuweka mahali, ungekuwa mahali ungekuwa usharudi.
Ona Selina, kiukweli mimi nimejileta hapa.
Awe keti.
Mimi nimejileta hapa Selina kwa ajili yako.
Keti.
So ningependa unielewe basi.
Ehe, unaona vile ulienda ndivyo tu ungerudi hivyo. Useme kwetu nimekosa kazi iko hivi. Huko tu.
Cheki Celine, sikuweza kurudi ali venye unatarajia kwa sababu kule pia ni mjini, unaona. Nilikaakaa kwanza kabla nipate kazi, unaona. So nilipopata kazi sasa ndo nikajibidisha niende Kenya sasa, nirudi Kenya, unaona. Juu kuna mke wangu na mtoto, niende kuwaona alafu ndo nirudi home, unaona.
Ah, mimi siwezi kusamea.
So Selina, kiukweli naomba unisamehe.
Kwa kusamea wanao siwezi.
Mbona mimi naona nimekosea na nimekiri makosa yangu.
Hata ufanye nini siwezi samea.
Samehe please.
Siwezi.
Nisamehe Celine.
Siwezi.
Baby, calm down.
Eh. Siwezi kusamea. Hebu siwezi kusamea.
Kwani Celine nifanye nini mimi Celine ndo nisamehe? Hmm?
Ungetaka msamaha ungekuja hizo masiku.
Check Celine.
Ah, na hebu keti wewe.
Celine, please.
Sikusamehei.
Hadi kwangu basi, twende kwangu basi.
Tukafanya? Tukafanya nini?
Si tunaenda kwangu Celine. Si umenisamehe Celine.
Kufanya nini? Na nimekwambia nimekusamea?
Hmm? Jaribu kunisamehe basi.
Hata nijaribu siwezi kusamea mimi.
Unajua venye mimi na
Kwanza umenikumbusha mbali, nilikuwa nimekaa tu vizuri bila stress.
Celine, please, mi najua. Mi najua unafikiria nyuma sana, ila ya nyuma tuyache nyuma basi, tugange ya mbele ambayo tunaenda.
We, ona iko hivi. Ama iko hivi, mimi siwezi kusamea. Siwezi.
Kwa hiyo kiukweli kabisa umeshathibitisha hiyo ya kuwa huwezi kurudiana tena na mimi.
Siwezi.
Kwani kuna kosa gani ambalo ni dharura sana ambalo haliwezi likaongea na likanyamazika Selina?
Siwezi. We kitu kuja utoe mtu hapa.
Please. Please Celine.
Celine, acha niongee kidogo. Wacha nisimame katikati.
Please.
Celine, tukae chini, tukae chini, tukae chini, tukae chini. Celine, uamuzi wako ni upi? After me.
Mi siwezi msamea.
Huwezi msamehe.
Hata kama ni wewe unafikiria unaweza msamea.
Check.
Okay, reason being that alikuacha na bila mtu, alikuacha bila kitu yoyote.
He. Aliniacha na mtoto, si ndivyo?
Check bro, nikwambie, unajua bro, sikia nikwambie bro, unajua kuna makosa ambayo unaweza kukosana na bibi yako na mkaongea mkarudiana, lakini nashindwa huyu mwanamke wangu kama ana tatizo na nini, kwa sababu mi nimejikiri kwake, lakini naona bado ni mgumu tu na kurudiana na mimi.
Akuwa mdogo, mi mwenyewe ungeenda hadi kuhustle.
Sasa sijui kama huyu mwanaume anampatia nini huko ndo hataki kurudiana na mimi ama ikoaje, lakini bro, jaribu kuongea na yeye basi, kama labda atarudia, juu mi bado nampenda, unaona.
But bro, penye shida inatokea, huyu mwanamke asha move on. Hapo ndo shida inatokea. Na kama ashapata mtu wa kumsaidia, ni nini kinaonyesha sasa wewe unaweza msaidia? Ni nini umemletea ya maana?
Hata kitosi hivyo.
Tuambie.
Unaona huyu mtoto akuje simame hapa, haizi mjua.
Wacha ni okay, wacha ndawaelezea kitu sita. Okay. Wacha niachane nayo kwa sababu yanihusu. Ni nini kenye umemletea yenye inaweza mu make happy for now, hata umwambie mke wangu, mimi nimekuwa nikikaa Tanzania, nimekaa mbali, lakini nimekuja na hii kitu kidogo.
Maybe anaweza kusamehe. Ungetembea mikono mitupu, alafu wewe na wewe. Mbona okay, ndio ulioleka. Nini kilifanya uoleke kwa haraka hivyo? Ama ni zile shida ulipitia ndio zilifanya uoleke kwa haraka?
Sasa hizo mashida zenye nilikuwa napitia, hata hiyo kitu hazingekuruhusu. Mtoto analala njaa. Hata tukienda huko tulikuwa tunakaa tu kama watu wamekufa nusu. Jodi mwili yenye niko nayo kuniacha hivi?
Hapana, mtu haongei hivyo Celine, mtu haongei hivyo.
Nilikuona wakati ulikuwa kwa kafresh huko kwenu.
Eh, sikuwa hivi.
Ongea vizuri bana, mtu haongei hivyo.
We, ni kitu yenye iko inaongelelewa.
We. So what can we do?
Hakuna kitu ya kusolve hapa kitu. Juu nisha move on.
Kiukweli bro, bro, kiukweli mimi nimejileta na nimekuja kwako ili uweze kunisaidia.
Pia ya move on.
So ningeomba unisaidie bro, kwa sababu huyu mi namuona bado nampenda na kwa moyo wangu unasema yeye bado ndo ni mke wangu, unaona. So akiniacha itakuwa ni maamuzi yake, lakini mi bado nampenda na ningependa sana nimwombe msamaha kama atanisamehe. Please baby, si unisamehe basi.
Siwezi kusamea. Siwezi.
Mbona usinisamehe mpenzi wangu?
Siwezi. Hiyo shida zote tumepitia tungepitia isipokuwa ni wewe.
Celine, sikia nikwambie, unajua mtoto, hata kama mtoto ni malezi, unaona. Ingawa mimi sijampea malezi, lakini mtoto angali bado mdogo. Nataka apate malezi yangu mtoto mimi, kwa sababu ni mtoto wangu.
Mtoto si mdogo. 2 years si mtoto mdogo. Ulimwacha akiwa na 3 months, unasahau hivyo.
Yeah, hata kama nilimwacha ako na 3 months. Lakini sasa
Sawa, ongeleshaneni tu, mimi sitaki kuingilia hapo katikati.
Celine, ningependa unisamehe.
Siwezi kusamea.
Ya nyuma yalipita, tugange yajayo, please.
Hiyo siwezi nayo. Kitu hata ingekuwa tu vizuri. Unaona huyu tu mtoto like akuje hapa ulizwe nani baba. Haizi kuja kwa huyu.
Sasa watu ati hawezi fanyaje?
Celine,
Haizi sema huyu ni babake.
Mtoto hata ajui huyu.
Amjui. Unamwacha mtoto akiwa na 3 months aje.
hata kama Celine.
Wacha tu tuambie, anajua jina ya mtoto?
Hata sijui kama anajua.
Unajua jina ya mtoto?
Hata labda alisahau.
Jina la mtoto najua bro.
Unajua jina la mtoto? Anaitwa nani?
Ila ni kitambo. Ni venye
Celine, hajui jina ya mara ya mwisho kuongea na huyu kwa simu.
Alafu anasema ni baba yake.
Mara ya mwisho kuongea na huyu kwa simu ilikuwa lini?
ni venye nimesahau kidogo, ila jina la mtoto najua mimi bro.
Anaitwa nani?
Unaona?
Ama kusahau ama jina ni ya kizungu. Unajua Watanzania na kizungu, mwingine anasema Watanzania na kizungu ni ngumu. Tuambie tu mtoto anaitwa nani?
Jina la mtoto ni la kizungu ila sijalishika vile. Labda nikumbushe basi mamake.
Ajui sikia, alafu anasema nini hapa kichwa.
Kuna watu wanasema ati wewe maybe usikii Kiswahili. Kiswahili ya Kitanzania inakuchanganya. Ati maybe ukikuwa ushamsamehe. Alafu watu wengine wanasema eti tunamkazia sana, mkubali eti akuze tu kidogo amekumisi.
Auzi nini?
Wanasema akuze tu kidogo.
Alikuwa na chance akaitupa.
Alikuwa na chance ya kukuza. Hata sasa angekuwa amekuza.
Eh, alikuwa na chance. Eh, angekuwa
Sasa watu wanasema akuze tu kidogo.
Yeah, najua. Hiyo najua, ila
Ati upewe chance ya akuze tu kidogo.
najua Celine, ila mtu akikosea anaomba msamaha na mtu akiomba msamaha anasamehewa.
kwa vitu zingine lakini si hizi.
Please.
Si hizi.
Sasa kama mimi sitakuomba msamaha, wewe niende nikamwombe msamaha nani? Naomba unisamehe Celine, please.
Utaomba wao mwingine sio mimi.
Forgive me.
Bro, hauna sasa tukichukua simu yako tu sanitize bro. Hauna simu, hauna mtu, tu sanitize simu. Tusaidie na simu yako. Kwa Kenya tunasemanga tusaidie na simu yako. Yaani tuone, tu sanitize kidogo, tupitie tuone kama umekuja kupumbaza huyu ama uko na mtu mwingine mpenzi.
Oh, kwa hilo
Uko na mtu? Tuambie uko na mtu ama utusaidie simu. Watu wangu mnaona aje? Atusaidie simu, tusanitize mtu live on the camera. Mnasemanga oh, atusaidie na simu.
sasa yeah, sikia bro, si mimi nimekupigia simu wewe nikakuelezea matatizo na sasa ndo tumepatana. Sasa hiyo
Lakini utatusaidia na simu?
simu yangu sasa hivi nimeacha kwa moto kwa nyumba.
Hauna simu hapa.
Unajua angekuwa na hizo mambo, angekuja na simu hapa.
Sina simu hapa, unaona. So
Utusaidie na simu tupitie kidogo.
simu yangu sasa nimeacha kwa nyumba, so kusaidia na simu itakuwa ni ngumu kidogo, ila kuhusu mimi na huyu basi ningeomba tusamehe, ningeomba anisamehe Celine na turudi kama zamani man.
Uliacha juu unajua vitu zenye zimejaa hapo. Siwezi. Nishasema ulikuwa na hiyo chance lakini uliitupa.
Yeah.
Eti sasa angekuwa amekuza.
Yeah, exactly.
Angekuwa amepita nayo.
Hadi
Ndugu yangu, ati sasa ungekuwa umepita tu nayo hivi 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 hivi.
angekuwa lakini si alitupa hiyo chance.
Okay, what can we do? The best thing, akupee muda ufikirie ama we usha move on.
Hata akinipea hiyo muda haitanisaidia. Hata haitamsaidia. So mi nisha move on. Yeah, ashughulike na yake.
Sasa unajua tatizo bro.
Wanaumbea huku wanasema sanitize yeye. Atoe simu. Bro, tulete simu ni kusanitize. Wacha alete simu. Bro, leta simu bana. Leta simu mke wako akitoa simu apatikana akiwa clean, haja kucheat, mnarudiana, si ndio?
Tutajua.
Hey, toa simu ndugu yangu. Toa simu. Simu iko wapi?
Sasa unajua man, unaona hapo kwa simu itakuwa ngori kidogo kwa simu kwa sababu simu nimeacha kwa nyumba man.
Hey.
Simu nimeacha kwa nyumba ina charge. Juu hata Juu hata wakati nakupigia tulikuwa tunaongea lakini ilikuwa low battery, unaona.
Simu ina charge, eh.
So yeah, nilipomaliza kuongea na wewe sasa ikazima kabisa, nikaiacha kwa nyumba ina charge.
Ukaiacha.
So cha zaidi basi ni tuone kama hii hali itaendaje kulingana na huyu kwa sababu
Aya, nikupe last chance umuombe msamaha.
yeah,
Haita make sense.
Nikupe last chance.
yeah,
Nitoke?
Hata unaweza kaa juu hakuna kitu tunasikizana hapa Keto.
unaweza toka kidogo.
Nasikiza kila mtu amesema nitoke, wacha sasa nitoke kidogo. Chue utaki niende, alafu sasa mimi nirudi. Nitakuwa nimesikiza kila mtu.
Wa, ni sawa.
Si ndio? Sawa. Lakini bro, simu hapo kwa simu ndo tunataka.
Haizi toa juu anajua vitu zenye ziko huko ndani.
Celine,
Sema.
kwani
Wewe kwanza jina ya mtoto hadi unasahau wewe.
yeah,
Jina ya mtoto ni jina ya kusahau.
Wewe hadi jina mtoto umesahau.
yeah,
Jina ya mtoto na unasema ni wangu.
yeah, unajua ni wangu wakati.
Ehe, ni wako wakati?
Okay, kuwa pole basi kwa sababu unajua ilikuudhi sana mpenzi wangu, lakini for now mi nilikam na niko on you.
Ati uko?
Mi niko juu yako sahi na naomba msamaha kwa mara ya pili.
Nili umetoka sasa TZ kuja kunitafuta mimi?
Ya sasa basi
Mbona hiyo wakati ungekuja? Nimejaribu kukutafuta, kukuandikia ma message. Ah, hadi unapuuza uzioni tu.
sasa Celine, sikia nikwambie, hata kujibu message nilishikwa na aibu mimi kwa sababu nilikuwa sijui nitakuanzaje wala nitakujibu aje kulingana na kazi.
Nikuulize siku yenye ulikuwa huku Kenya. Siku yenye ulikuwa huku Kenya, si ulikuwa unaenda hustle zako, unakuja hata kama ni 300.
Sikia basi niongee Celine, please. Sikia basi niongee.
Ah, acha kunishika.
Please baby.
Usinishike.
Anakushika?
Nakuelewa.
Si watu wanasema uache akuze kidogo.
Ananishika. Alikuwa na chance, ndivyo nimesema, lakini si alitupa.
Sasa ana chance ya kukuza kidogo.
Celine, kiasi basi.
Ana hadi ya kupoint ana.
Kiasi basi niongee. Celine, mi najua nilikukosea.
Ukikosea kuwa unajua? Unajua mnataka mnakosea alafu muombe msamaha.
Hapana, mi sikujua wakati nakukosea, unaona.
Eh, hukujua.
Na kama nilijua kuwa nakosea, basi nisingekosa. Kwanza kosa ukirudia kosa ndo ni kosa. Kosa usiporudia kosa, hilo si kosa Celine. Na nilikosea tu mara ya kwanza. Na mara ya kwanza unaniweka hivyo mimi, yani tusirudiane tena.
Okay. Hiyo mwaka moja, miezi 8 ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafanya nini?
Kwa mwaka,
Okay, hizo umegain nini kutoka uende TZ?
okay. Enyewe ni makazi nilikuwa nakosa kosa, lakini Mungu aliniangalia na mimi nikapata kazi, nikafanya kazi. Ndo saa hii niliona nikuje, nirudi Kenya kuangalia familia yangu. So saa hii nimefika Celine, nimeona familia yangu iko sawa.
Familia gani?
Unaona? Si ni wewe na mtoto.
Aha, si ni familia ya watu. Mtu mwingine sio yako sasa.
Lakini mi
Ulikuwa umefanya hadi naenda hivi nakosa kusikizana na wazazi.
sija, Celine, please Selina.
Juu ananiambia wewe achana huyu kijana kwanza amaliza shule.
Sikia nikwambie, lakini wakati natoka huku Celine, ukumbuke mi sikukuacha na fursa ya kuwa uolewe. Hata hilo hiyo ni fursa yako juu.
Wewe ukitoka huku uniambie niende kwa wazazi na unajua tulikuwa tumekosana juu ya shule, ulikuwa unafikiria nini?
Ya hilo nilikuwa nafikiria, lakini mi najua mzazi ni mzazi tu, hawezi mfukuza mtoto wake. Ndio maana nikakwambia enda kwa mama kwanza.
Oh, haizi mfukuza ndio maana ulikuwa unafanya hivyo, si ndio? Si ndivyo?
Hapana, si eti hawezi fukuza, ndio maana nikafanya hivyo. Unajua hiyo ilikuwa ni kama emergency, unaona.
Sasa unataka aache bwana?
Emergency nini? Uko na kitu ni emergency?
Unataka aache bwana?
Hadi ndo nashangaa.
Maybe anataka waache bwana.
Siwezi jaribu.
Celine, kiukweli
Nyie ongeleshaneni.
Acha kunishika. Na kwani unataka kuambiwa mara ngapi ndio usikie?
Kiukweli mimi niko juu yako Selina, na ningependa haya makosa yote ambayo nilikufanyia mwanzo uweze kuwasahau basi, tugange yajayo please.
Siwezi sahau. Umenipitisha vitu hadi sijaipitia. Ati hadi naweza kuwa like naomba ati nipeni chakula ya kukula. Jirani hadi akiniona anasema hapana, ndio huyo anakuja.
Ndo nimekwambia Celine, ndo nimekwambia nipe nafasi basi hata ya kugusa mwili wako.
Acha kunishika. Ulikuwa na nafasi, si uli waste. Hukutumia vizuri.
Ningeomba basi unipatie nafasi tufike hata kama ni kwa nyumba basi, uende kuangalia vitu ambavyo nimekuletea, kwa sababu
Kufanya nini? Sasa hata vitu nikiangalia zitanisaidia.
mi najua
Kama mtoto mwenyewe ukumbuki jina. Si pia mimi niko na bahati umekumbuka jina yangu.
yeah. Sasa unajua kusahau ama kukumbuka, hizo ni vitu tu ambazo zinakuaga akilini, ukisahau huwa umesahau.
Mbona mimi sijaisahau jina yake?
Ila kwa sasa Celine, ningependa unipe hiyo nafasi tutoke na wewe hapa tuende kwa nyumba ukaone ni kitu gani nimekuletea,
Huyu ukitoa kwanza
Hey.
ndo tuweze kuongea.
anaongea na hadi jina ya mtoto hakumbuki.
Anataka ufike kwa nyumba kwanza akunyoroshe shoti moja kwanza.
Unaona?
Anyoroshe nani?
Wewe,
Sasa
Celine, please
yaani
niko na wa
basi.
Roda ndo unaingia saa hii.
kuninyorosha.
Celine,
Siwezi.
Director, unaweza niangalia kamera tu.
please.
Siwezi.
Niangalie kamera tu, sio kama imetuchukua sisi wote. Bro, ni vizuri mimi.
Ati
Okay, wacha nisikuharibie, endelea kuomba msamaha ndugu.
hata si hivyo, msamaha ishaisha juu asamehewi.
Asamehewi.
Celine, ningeomba unisamehe, mbona
Asamehewi.
Wacha nimpee dakika zingine mbili.
usinisamehe?
Siwezi kusamehea, siwezi.
Huenda utamsikia. Hata Man U na Arsenal inaweza funga na dakika ya pili. Sasa wacha ningoje kwanza.
Celine, nisamehe basi.
Siwezi kusamehea, nimesema siwezi kusamehea.
Kwani Celine nikufanyie nini yani ndo ujue mimi yani niko chini yako.
Hebu songa kwanza, mi siwezi kusamehea. Siwezi.
Mbona usinisamehe Celine?
We kwanza ulifanya thing hadi mtu.
Ndo nimekwambia Celine, achana na hayo ya mwanzo. Tuangalie ya mbele venye yatakuwa. Unaona, na mtoto.
Nimesema siwezi kusamehea.
Kwa sababu unajua mtoto sasa mimi
Ehe, mtoto basi niambie jina yenyewe ukumbuke. Hadi unasema mtoto mtoto mtoto.
ya ingawa sikumbuki lakini nimefika na nami sikumuona mtoto wangu.
Mtoto wako mwenye ukumbuki jina? Ni baba mgani ushaisikia amesahau mtoto wake jina?
Sasa ya kwa sababu unajua ni kitambo wakati naenda na
Sasa wewe si ni mwenye tu anazaaga unasema baba mtoto alikufa.
mtoto wakati nilimwacha akiwa mdogo. Unaona? So kulingana na hayo yote ambayo yalipita nyuma, tunaachana nayo, tunaganga yajayo.
Unajua mtu kama wewe, mtu kama wewe, ati hata sahii ningelea mtoto peke yangu, aniulize ako wapi baba, namwambia alikufa.
Okay, sikia basi nikwambie Celine, please.
Hebu toka.
Nataka nikuulize hivi. Wewe ungependa huyo mtoto asione malezi yangu, aone malezi ya nini?
Ungetaka kumlea, ungemlea time alikuwa na miezi 3.
Ya bwana mwingine?
Saizi nitamwanzia wapi kumwambia, oh nini iko hivi.
Yeah, hiyo naelewa, lakini na mimi si unielewe Celine basi.
Ehe, niambie jina ya mtoto basi ndio nikuelewe.
Hapo kwa jina.
Mimi
Hapo.
Nataka jina.
nimekwambia unikumbushe kwa sababu nilisahau.
Mtoto ni eti ni wewe ulimpea jina na ukumbuki. Na kama ni mimi ningempea, tungesema hadi umjui.
Sasa unajua ni kitambo. So kukumbusha mtu,
Nikuulize saizi huo mtoto aletwe hapa, ambiwe huu ni nani? Sijui. Sijai muona. Hadi hawezi kukujia.
yeah, itakuwa ni kitambo, lakini sasa unajua damu inaenda damu. Na mimi sikupenda mtoto wangu apate malezi ya baba mwingine. Ningependa nimlee mimi mwenyewe na nguvu zangu. Celine, please, ningependa basi ni Celine, basi songa hapa basi kiasi.
Ehe, hizo gani acha kunishika. Nifanye nini?
Si unasonga.
Kwani hapa sisikii penye nimeketi?
Ingawa unasikia, lakini hapa ukisonga hapa nitazidi kusikia vizuri.
Vizuri. Mi nikisikia vibaya, si ndio?
Songa basi hapa Celine.
Mi hadi siwezi kukaribia ati nikae hapa kufanya nini?
Kwani Celine hadi kukukaribia hapa huwezi?
Hata hapa siwezi.
Cheki Celine.
Hata hii mguu inafaa ikuwe hapo.
Usifanye hivyo basi. Mi pia ni mtu. Nielewe basi.
Siwezi. Kitu hadi unafaa ukuje usolve kitu.
Ujue mimi ni mtu. Celine.
Juu hakuna penye
Bibi.
Celine.
inafanya kitu.
Cheki basi nikwambie.
Wacha nimpee dakika zingine mbili nikichange hizi mic nikuje hapa.
Celine. Nisikie basi. Celine, inapaswa ujue kwamba mimi ni mwanadamu na mimi niko na moyo. Na moyo wangu mimi si wa chuma.
Uko na moyo ya kusahau hadi vile mtoto anaitwa.
Unaona? Hapana, sio hivyo. Yote tu ni juu ya kutafuta. Unaona?
Kwani ni brainwashiwa?
Sasa nilikuwa mbio, unaona, mpaka nikasahau, lakini sasa nimerudi. Unaona? So mimi ni kama mtoto basi. Sahi. Nisikilize, unielewe na unisamehe venye naongea.
Nimesema siwezi. Mi si ati unanipuliza hivi na mi si mbendera nifuate upepo.
Celine.
Acha kunishika.
Nisikilize basi venye naongea. Kwani hakuna mtu mwenye anaweza akasamehewa kweli kwenye dunia hii?
Iko wa kusameheana lakini sio mimi. Mimi nishakukosea. Nishakukosea.
Hata kama haujawahi nikosea, ila wanadamu wanakosea, na wakikosea hata msamaha basi upo. Na msamaha ukiingilia kati, basi tunasameheana tu.
Kuna ile ya kusamehea na simu yako mbona uliacha basi?
Simu yangu ilikuwa
Juu ulijua itakuja tu kusanitiziwa hapa.
imeisha moto.
Yaani kitu ulikuwa si aliacha.
Akaacha simu, si ndio?
Hapana, sio hivyo.
Aliacha akijua anaweza enda kiumane.
Kukue kubaya.
Celine, usifikirie hivyo.
Eh.
Mi sina mtu mwingine juu yako. Mi niko na wewe tu. Hata kama ni kitambo, lakini mi kwenye fikra zangu mi bado nakuwaza. Ningependa unielewe basi venye naongea.
Unaniwaza na jina ya mtoto hadi ushasahau. Kwani unaniwaza mimi peke yangu? Kuna mwenye ananiwaza mimi na mtoto wangu.
Hapana. Ya pia
Nikitoka anajua chenye tunakula, chenye tunavalia.
kwani wakati mi nakuacha mpenzi wangu, mi si nilikuwa nakulea na mtoto? Usiongee hivyo basi. Ukiongea hivyo ni kama umenitupa. Sio poa.
Si hadi wewe hadi sijui vile unafaa sisongi.
Fanya hivi basi, songa hapa kiasi basi Celine. Si usonge basi Celine.
Sisongi. Nimesema sisongi.
Celine, songa basi tuweze kuongea vizuri please.
Kitu unafaa utoe huyu mtu hapa.
Ah, wacha ajitetee, watu wasiseme mimi
Celine.
Sara jitetea hadi hakuna kitu.
nilimtoa kwa haraka. Wacha ajitetee kidogo niki.
Celine. Haki ya Mungu mimi ni mkosaji.
Nilikuwa nafikiria ni kitu muhimu tunakuja kuongelelea.
Celine. Haki ya Mungu mimi ni mkosaji na nimekiri kwako. Mimi nimekukosea. Na saa hii nimerudi kinyume. Naomba unisamehe.
Sisi kusamea. Huwezi kuwa unakosea. So ulikuwa unakosea ukijua utakuja nitaenda kukaomba msamaha, si ndio?
Hapana, usimaanishe hivyo. Mimi hata sijamaanisha hivyo.
Ulikuwa unakosea ukijua nitaenda kukaomba nitaenda kukaomba msamaha.
Nitakuongezea hiyo pale. Sababu kidogo tu watu waanze kusema hamna sauti. Alafu nayo nikuongezee hiyo pale.
Celine, mimi ni mwanadamu na wewe ni mwanadamu. Sote si ni wanadamu. Na mwanadamu huwa anakoseaga. Unaona, na mwanadamu akikosea, msamaha ukiingia kati, basi
Sasa mtu huwa anakosea juu unajua kuna kuomba msamaha. Si ndio? Ungekuwa unajua sasa ulienda ukijua huyu msichana takuja tu nimuombe msamaha. Si ndivyo?
hapana, sio hivyo. Mi sikujua wakati nakosea, na kama ningejua basi kama nilijua kama najua kuwa nilikukosea nisingekuomba msamaha, lakini nilikuwa sijui Celine. Naomba unisamehe please.
Huku unajua aje? Siwezi kusamehea. Nilikwambia kwanza usinishike, sijui unashika nani.
Celine.
Nimesema
I miss kugusa mwili wako. So nipe ruhusa basi niguse mwili wako.
ungekuwa usharudi hiyo time ulikuwa ulienda, ungerudi uniambie iko hivi na hivi nilikosa kazi. Acha tu niendelee kwa hustle tu hapa Kenya.
Sikuweza kurudi Celine kwa sababu si unajua Tanzania ni mbali. Tanzania ni mbali na huwezi enda tafuta maisha Tanzania.
Najua. Ulienda aje? Si vile ulienda tu ndivyo tu ungerudi.
Ukose kazi na urudi once. Unaona? Hiyo itakuwa haujafanya kitu.
Mimi uliniambia umekosa kazi, wewe ulienda ukaninyamazia, unanidanganya nitakutumia za sapa.
Unaona?
Mimi kuongoja utumi. Si mtu anasema iko hivi na hivi.
Ila si kwa ubaya kwa sababu unajua hata kukucall mi nilikuwa nasikia aibu kukupigia mpenzi wangu ingawa ingali sina kitu.
Oh, na nikipiga na ni credit yangu natumia. Nimekopa saa hiyo credit nikupigie na huwezi shika simu.
Hapana, sio hivyo. Sasa unajua pale mi nilikuwa nilienda. Nilikuwa najua tu ukipiga simu lazima utaniongelesha mambo na pesa. Na ilikuwa sikuwa na hope ya kuwa nitakutumia pesa tu hapo.
After hapo si tulikaa hadi mtoto akafikisha 8 months, nikajaribu kukupigia tena huwezi shika simu. Nikakwambia kuja hata kama tuta celebrate birthday ya mtoto pamoja, wewe kuja tu. Si ulikosa kukuja?
Ya nilikosa kuja lakini saa si venye nimekuja. Si kila kitu itaenda poa Celine.
Oh, itaenda poa, ishaenda poa, si ati itaenda poa. Mimi nishaenda poa. Niko sawa in fact, siwezi kudanganya.
Hata kama uko sawa lakini mi nakuona sawa mara 10. Ndio maana nimekufuata hapa nikuombe msamaha ili turudiane.
Siwezi kusamea. Siwezi.
Celine, ningependa unisamehe please.
Acha kunishika.
Ningependa unisamehe Celine.
Acha kunishika.
Celine.
Kito. So kuja usolve sasa hii ni nini sasa
Celine, please
Okay.
tunafanya?
Celine.
Bro, sasa wacha mimi nimefikia hapa hivi. Okay, naomba tuongee kwa sauti juu kidogo sababu Huko sauti imeleta shida kidogo. Wale wenye watawatch za kesho ndo watapata sauti vizuri. Bro, unataka aje? Ongeza kwa sauti kidogo.
Bro, mimi nilikuwa nataka uniunganishe na huyu mwanadada kwa sababu mwanadada bado nampenda mimi huyu.
Bro, mimi nimejaribu kwa uwezo wangu.
Unaona?
Nimejaribu.
Mwanadada bado nampenda mimi huyu.
Mimi nimejaribu.
Na nataka bado tuende na yeye kwangu.
Mimi nimejaribu.
Unaona?
Mimi nimejaribu.
Ukikuja ndio ulikuwa unataka tuende na yeye kwako na hadi jina ya mtoto ukumbuki. Sasa si hata mimi nikumbuka.
So Celine, ni ukweli wewe umeoleka?
Mimi nimeoleka.
Wewe unajua kuwa ameoleka?
Hiyo issue hata ndo nilipata wakati ndo nilishuka.
But wewe unajua ameoleka.
Sikia, anasikia na ananifuata bado.
Swali, unajua ameoleka?
Eh.
Bro, mimi sina hapo kitu ingine. If anyone is there want to call to send any comments, calling number I can put it here, calling number. Acha niweke hapo. Kama mtu anataka kuwaongelesha, I'm trying to put their calling number. 07 38 85 81 68. For any advice, I think that is any advice on WhatsApp call number. Yeah, calling number. Hata mtu anaweza piga tuongelee tu pale. That is a calling number. Vivian, poa dear. Wacha tupitie comments kidogo before tumalizie. Vivian, poa sound. Nimesikia Pamela, I think nimesort hiyo poa sound. Emma Kageni, I'm shooting Pamela. Vivian Kageni, you have been commenting here. Aya, Gaston ni mtu kaa huyu MTZ. Pamela pia wewe ujalala haki ya nini? Sasa sawa sawa, wanaongea nini? Sasa hawa wanaongea nini? Pamela amesema Kadhora Faith, nilifika kuchelewa. Kazdo Victor to meet ama oh, tumtetee ama Saudi anakaa Chiwawa. Ati wewe unakaa Chiwawa. Unajua Chiwawa ni nani?
Sijui.
Ujui Chiwawa. Tutaendelea. Kimani says Riki, ehe. Sauti kitoo. Sauti ikoje? Comment kama sauti kitoo. Rudia namba. Rudia namba. Kadhiora. Rudia namba. Namba Kadhiora namba naweka hapa kwa screen. WhatsApp call. WhatsApp call. WhatsApp call ni 07 07 0 07 38 85 81 68. That is our WhatsApp call. But a direct call ni 07. Acha niwapee hii 0 hii sijui direct call 07.
Celine, so nisamehe bana.
Siwezi kusamehea. Kwani unataka nikwambie mara ngapi wewe?
Nisamehe mwenzio, naumia.
That is a direct call number. Iko pale. Ukitaka ku advise, just call the number on the screen. Call the number on the screen before tutoke. Call the number on the screen. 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 Tukitaka kumalizia. I think ni 07 Pamela Steven Kimani. I think umeona namba anaitwa nani? Kadhiora Kito, rudia namba. Namba nimeweka hapo, WhatsApp number ni 07, WhatsApp number. WhatsApp number ni 0738858168. Alafu direct call ni hiyo namba iko hapo 0742, direct call 0742 18 0742 18 57 14 57 14. If you want to talk to them, just call that number. Mwenye ameona namba anisaidie kupin, mwenye ameona namba anisaidie kupin, mwenye ameona namba anisaidie kupin. Mwenye ameona namba anisaidie kupin. So nyinyi mumefikishana pale. Okay, do you have any word before tukiendelea kumalizia, kama tutapata call ama tutapata call? Before, do you have any last word unaweza mwambia?
Kiukweli kitu chenye naweza mwambia cha mwisho ni kurudia kumwomba msamaha mara ya tatu, kama atajaribu kunisamehe mpenzi wangu, anisamehe. Celine, nakumbuka kuwa nilikukosea, lakini mwanadamu akikosea anasamehewa. So ningependa unisamehe basi venye nilikuambia mara ya kwanza.
Kuna mtu anasema nikuulize kama wewe ni sizi wa Chiwawa. Unajua Chiwawa ni nani?
Sijui.
Hujui Chiwawa? Kuna mtu wametuma hapa sana. Sioni namba. Victor, namba 07, director
42
42
185
185 714.
714.
I think namba iko pale, Victor, umeiona.
Nani wa Chiwawa?
Tunasema Chiwawa, mimi sijui Chiwawa, wanasema nikuulize kama unajua Chiwawa.
Sijui.
Chiwawa ni mtoto wa MCA. Chiwawa ni mtoto wa MCA na kama umjui ni sawa wewe.
Simjui.
Umjui.
Yeah, kiukweli ndo venye nilikuwa namwambia sasa. Mi najua nilimkosea. Na kiukweli mtu akikosea huwa anaomba msamaha. Sasa nimerejea. Nielewe basi venye naongea.
Oh, umekuja when it's too late. Umekuja ikiwa too late.
Hata kama ni too late, lakini naongea Celine.
Mimi nisha move on.
Sikia sauti yangu basi pale inatoka. Nasikia uchungu Celine, please.
Ungekuwa na hiyo uchungu, ungeenda na urudi useme iko hivi na hivi, nimekosa kazi. Juu hadi sikuwa nataka uende. Na labda hizo zilikuwa nuksi, hujui.
Yeah, ni ukweli venye unaniambia kuwa haukuwa unataka niende, lakini nilijitakia tu niende kwa sababu ya maisha. Na saa hii ni kama
Maisha gani wewe ulitupa?
Si nilienda kutafuta maisha Celine, na saa hii kidogo naona niko tofauti na kitambo, so ningependa basi uende ukaone vitu vyenye nimekuletea kwa nyumba, alafu sasa urudi.
Siendi. Siendi.
Mbona usiende sasa?
Siendi. Naenda kufanya nini?
Si unaenda kuona kitu yenye nimekuletea?
Yote umepata when it's too late. So siwezi kuja huko.
Okay, ni sawa basi, haina shida.
And yet kwanza jina ya mtoto wewe mkumbuki wewe.
Yeah, hilo
Na ni ulimpea jina usahau, unasahau hivyo.
hilo nimesema nimesahau.
Na kama ni mimi ningempea.
Ila twende basi ukaone juu
Na kama ni mimi ningempea hiyo jina, ungesema nini?
kuna
Ungesema oh, hata si mimi nilimpea. Sisi unasema nakumbuka, kuulizwa hujui.
Okay, ni kama nimesahau kiasi ila
Si ni kama umesahau, sema umesahau.
Okay, nimesahau basi. Kuna hivi basi, kuna vitu vingi ambavyo nimevileta kwa ajili ya mtoto na wewe. Ukimind basi tunaweza tukaenda kwa nyumba kwenda kuchukua.
Siwezi. Siwezi. Na kwani una force issues?
Hapana, sio kuforce, ila ni kunyenyekea tu hali ambayo iko.
Hey, siwezi. Siwezi.
Hata kama huwezi, lakini nielewe venye naongea.
Aje?
Nisamehe. Mi naomba msamaha.
Wewe unasema mara anakuja yuko hivi. Ndo anasemaga, sema tu nilikosa kazi. Ndio maana siwatumii kitu hadi ya kukula, acha nitafute fare tu nikuje huko. Juu huko nilikuwa nafanikiwa kiasi.
Kwa hiyo Celine, nikuulize.
At least tunapata ya kukula tu.
Ni sawa hapo, mi najua nilikosea. Lakini hata venye naomba msamaha navyo hata hunielewi. Si unielewe Celine?
Siwezi elewa. Kama hiyo time huko nataka kutoelewa, mimi ni nani saizi nikuelewe? Ati juu umekuja. Siwezi kuelewa.
Nielewe basi Celine, please.
Siwezi kuelewa. Siwezi kuelewa mimi.
Jaribu kunielewa please. Jaribu kunielewa tufike kwa nyumba ukachukue vitu.
Siwezi kuelewa.
Okay, wacha mimi nikuje tumalizie hii mambo.
Celine,
If no one is calling.
please baby. Turudi home.
Siwezi kuelewa.
Okay.
Jaribu kunisamehea basi.
Wacha nikuje hapa tumalizie. Mambo yenu itakuwa namna gani?
Jaribu kusolve basi man, kama itaenda.
Bro, mimi nimekuja. Emma, sasa umeona bwana wako? Sitaki mambo mingi. Emma, sasa umeona bwana wako amecall kule.
Celine. Jaribu kunisamehea basi baby. Celine.
Sasa bro, kama msichana amekataa, I think tunaweza fikia mwisho. Roda aki, I think tu umesema huwezi muelewa.
Siwezi.
So tumaliza aje?
Sasa huyu mi siwezi, first thing siwezi muelewa kitu. Ajue hiyo simwache tu mi niende. Acha niende nione tu, acha tu nitulie kiasi tu.
Bro, bibi anaenda.
Hapana, usiende.
Ah, usinifuate.
Celine, please Celine.
Usinifuate.
Sasa umeamua kwenda.
Celine, cheki. Celine, Usiende Celine, please.
Ah, acha kunifuata. Acha kunifuata.
Director, zima kamera pale juu.
Usiende please.
Acha kunifuata.
Nielewe basi Celine.
Unanishikia nini?
Nisamehe basi.
Unanishikia hata upige magoti, mi siwezi kusamea.
Celine, nisamehe please.
Siwezi.
Nisamehe Celine. Najua mimi najua nilikukosea, lakini sasa mtu anaomba msamaha na anasamehewa.
Nimesema siwezi. Hadi nafaa niende, sijui nini nakusikiza wewe.
Celine, please usiende Celine.
Juu unaniwastia hadi time.
Hata ningependa tuende kwa nyumba ukachukue vitu vyenye. Celine, please Celine. Celine, please.
We bro, I don't know how I can help you kwa sababu kwenye tuko sijui venye naweza kusaidia. Okay, mpe tu last word pale kwa kamera tukimalizia. Mpe tu last word pale. Kama atachipata aenda watch hii video, mpe tu last word.
Okay. Kiukweli Celine, nimejaribu kwa hali na mali juu wakati ilikuwa naondoka Kenya naenda zangu Tanzania. Nafikiri tuliongea vizuri sana, lakini mbele ukakataa hadi kunisikiliza, nikaona heri nichukue fursa ya kuenda. Na maisha kidogo ilienda kunipiga chenga, lakini mbeleni Mungu akaniangalia na mimi akaniboost. So saa hii venye ulikuwa unatarajia mwanzo ni tofauti na saa hii, na venye nimeomba msamaha na haukukubali msamaha wangu, basi kitu ambayo mimi naweza kwambia ni pahali uko na mtoto ukae poa, uishi poa, ila mi sikuombee vibaya. Mi nakuombea tu uishi poa, ila ujue wakati wowote pahali popote tukipatana, mi bado nitakuomba msamaha kwa sababu mi nakumbuka wewe ni mpenzi wangu, hata kama ni kitambo, lakini mi nakumbuka. Yeah. Mi nitaendelea kuomba msamaha tu kwa sababu mi nakupenda na moyoni venye ulitoka, mi nitakuwaza tu, nitaendelea kukuwaza. Sema mi ni wako tu na wewe ni wangu.
Mwingine, okay, malizia. Umemalizia?
Yeah.
Mwingine anasema huku South Hola na Emma Kim, sawa, good night. Nani anataka tuunganishwe na yeye? Bro, mimi I have tried my best. My people, everywhere you go, everywhere it's your director Kito. Confirm if you have subscribed. Manze, road to 20K subscribers manze. Just keep on subscribe, comment, share and like. Kama ni mimi sijaforce mtu warudiane na sijaforce mtu wasirudiane. Mimi nimejaribu my best wapatane wao wenyewe waongeleshane. Patanisho haimaanishi ni lazima watu warudiane, ni kupatana na kuongeleshana. Hii Victor leo umenichaz aki uku made me my night. Vivian, hehe. Kindly guys like, comment, share and subscribe after live show please. Roda, mimi na usingizi tupatane, tupatanishwe. Tumeni namba nianze kuwapatanisha. Mimi nataka wa kuniambia good night. Hata mimi nishakwambia good night Kadhiora Faith kila siku sina. Mimi nimekwambia good night Kadhiora Faith. Then my people, mtu haja join group. Kama hauja join group manze, join group, join group using this number. Namba iko hapo hivyo, join group, join group using this number, join group using this number, join group. Ama kuna link niwawekee hapa. Join my WhatsApp group using this link. Kuna link kwa hii simu yako? Ebu unlock tuone. Harakisha niwaekee link. Join group using this link. Nitaku join kwa my WhatsApp group, my WhatsApp group. Join my WhatsApp group using this link where I'm going to pin there. Join group, join my WhatsApp group my people, please. Tukimalizana na huyu msee lazima nimwambie kitu, but I think the link it's here. Join my WhatsApp group using this link. Where is the link? Ama mimi si have kuweka link. Wewe una have kuweka link? I don't think kama unaweza weka link. I am the only the one having the link. Okay, I think ndatuma tu namba. Join my WhatsApp group using this link. This number. Please join using this number. 07 14 15 2208. Say hi. Just say hi ndakuadi kwa group. Ukisema hiyo namba hi ndakuadi kwa group. Ile namba imetumwa na Emma Kageni. Namba imetumwa Kito leta Emma Saudi anataka kulala. Emma kuja usalimiane watu huku. Emma kuja usalimiane watu huku. Vivian Karakaja na Kazido. Kuja usalimiane watu huku. Teke teke sana watu wanakuita huku. Kazido sema Vivian Karakaja na Kazido niambieni good night. Vivian Kuja waambie watu kitu hapa mbele ya kamera. Before join my WhatsApp group.